Tuna wakati mzuri ambao Mungu ametupa na tunataka tuende mbele za Bwana kwa ajili ya kuona matendo makuu ya Mungu juu ya maisha yetu. Na kama unaandika, andika tu jinsi ya kuponywa. Jinsi ya kuponywa. Jinsi ya kuponywa. Jinsi ya kuponywa. Haleluya. Kitabu kile cha Isaya sura ya 41 na ule mstari wa 10, maandiko yanasomeka namna hii: Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nami nitakusaidia. Nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Neno la Bwana linasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Wakati mwingine unapita kwenye nyakati ngumu, unapita kwenye magonjwa, unapita kwenye changamoto mbalimbali. Wakati mwingine unafika hatua umekata tamaa kabisa, hauoni msaada mahali popote. Neno la Mungu inasema ya kwamba usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema usifanyaje? Usiogope. Haijalishi unapita mahali ambapo ni pagumu, haijalishi unapita mahali ambapo hauoni majibu, haijalishi ya kwamba unapita mahali ambapo unaona ukuta mbele yako, hauoni kabisa mahali ambapo unapoweza kupenya ama mahali ambapo unaweza kupita. Neno la Bwana linasema usiogope. Mungu akisema amesema. Sawa sawa, eh? Mungu ni tofauti na mwanadamu. Mwanadamu anaweza akasema asifanye kama alivyofanyaje, alivyosema. Mwanadamu anaweza kukuahidi jambo asitekeleze, lakini sio Mungu. Mungu akisema amefanyaje? Amesema. Akisema usiogope, usiogope. Kwa nini anasema usiogope? Wakati mwingine unapita mahali ambapo unaona mauti mbele yako, unaona kwamba mahali ulipo hauwezi kuvuka, lakini anaposema usiogope, manake yeye ana uwezo wa kukuvusha. Wakati anaweka msingi, mchungaji wetu alisema ya kwamba si Deo anayetenda miujiza wala si Madaraka anayetenda nini muujiza, bali ni Yesu ndiye mtenda muujiza. Kwa hiyo anaposema yeye kwamba usiogope, amemaanisha na ana uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, yamkini unapita mahali ambapo umefika hatua moyo wako umeogopa, lakini Bwana anasema usiogope. Mwambie jirani yako, mwambie Bwana amesema usiogope. Mwambie tena, Bwana amesema usiogope. Na anataka kutenda jambo jipya kwa ajili yako. Tunapoanza nusu ya pili ya mwaka, Mungu anasema na wewe usifanyaje? Yamkini kuna vitu ambavyo havikwenda sawa, ambavyo ulitarajia ulipoanza mwaka kwamba vitaenda sawa, lakini mpaka tunamaliza ile nusu ya kwanza haujaona vitu vikienda sawa. Mungu anasema usifanyaje? Usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie haijalishi mahali unapopita. Hebu mwambie tu jirani yako, mwambie haijalishi mahali unapopita, yeye anasema usiogope. Mwambie tena usiogope. Kitabu kile cha Marko sura ya 5 ule mstari wa 36. Marko sura ya 5 mstari wa 36, maandiko yanasomeka namna hii: Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Usifanyaje? Usiogope, amini tu. Na mimi ujumbe wangu nataka niseme na wewe, usiogope juu ya ugonjwa unaopitia, juu ya changamoto unaopitia. Wewe unachotakiwa ni kuamini tu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wana shuhuda zinazoishi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana shuhuda zinazofanyaje? Zinazoishi mahali hapa. Nikawa napewa ushuhuda jana na mchungaji, nikasikia nywele zangu zinatikisika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama mmoja alikuwepo hapa, alikuwa anafanya Nani usafi, na siku moja tulimwambia tunamhitaji mume wako aje. Akaja, tukaomba naye akaondoka. Mchungaji akawa ananiambia amekuja na ushuhuda, wameanza na kujenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yuko wapi huyo mtu? Hebu simama kwa miguu yako. Haleluya. Hebu mpigie makofi Yesu kwa ajili ya huyu mama. Tunaposema amini tu, usifanyaje? Usiogope. Huyu mama hata kule ilikuwa ni shida. Ilikuwa ni nini? Changamoto. Akamshika nani? Yesu. Ni shuhuda zinazoishi. Akamng'ang'ania nani? Yesu. Akang'ang'ana na nani? Yesu. Hakuogopa. Hata alipopita kwenye misukosuko, hata alipopita kwenye changamoto, hakumkimbia Yesu. Alimshikilia nani? Yesu. Yesu kamfuta aibu. Yesu kamheshimisha. Haleluya. Amempa kwake sasa. Hebu mpigie Yesu makofi. Kwa tunapozungumza usiogope, kuna shuhuda za waziwazi zinazoishi. Yamkini leo unapita mahali ambapo ni pagumu hapaeleweki. Usimwache nani? Yesu. Yesu mtenda miujiza yuko mahali hapa. Haleluya. Mwambie jirani yako usiogope. Amini tu. Kitabu cha Waebrania sura ya pili ule mstari wa 3. Waebrania sura ya pili mstari wa 3. Maandiko yanasemeka namna hii. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu wale na wale waliosikia? Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Maana yake ni nini? Unahitaji kupata wokovu kwenye eneo lolote la maisha yako. Wokovu wetu upo kwa nani? Kwa Yesu. Ukiwa na Yesu uko mahali salama. Mahali pengine sio salama. Kwa Yesu peke yake ni mahali salama. Jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya kwenye maisha yako ni kujali wokovu. Kwa sababu katikati ya wokovu kuna uponyaji. Haleluya. Wokovu ni kuhamishwa na kuingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mtu aliyepata wokovu, alihamishwa na kuingizwa katika ufalme wa Mungu, anatembea kwenye mkono wa Mungu, anatembea kwenye neema ya Mungu, anatembea kwenye mafanikio ya Mungu. Hata kama kuna vitu havioni sasa, lakini yupo kwenye njia ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 na ule mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 12, maandiko yanasema namna hii: wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu alopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hebu sema nyuma yangu, sema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa hiyo wokovu wetu unapatikana katika jina la nani? La Yesu. Unahitaji uponyaji, haupati uponyaji nje ya jina la nani? La Yesu. Uponyaji wako, wokovu wako, msaada wako upo katika jina la Yesu. Haleluya. Tuko hivi kwa sababu ya Yesu. Amen. Tunang'ara kwa sababu ya nani? Ya Yesu.
Tunadunda, tupo ndani ya nani? Ya Yesu. Hapana wokovu nje ya jina la Yesu. Hapana uponyaji wa kweli nje ya jina la nani? La Yesu. Unahitaji uponyaji wa kweli ni Yesu. Unahitaji kufunguliwa ni nani? Ni Yesu. Unahitaji kuinuliwa ni nani? Ni Yesu. Unahitaji chochote kwenye maisha yako ni nani? Ni Yesu. Unahitaji ndoa nzuri ni nani? Ni Yesu. Unahitaji biashara ni nani? Ni Yesu. Jambo lolote unalolihitaji kwenye maisha yako unamhitaji nani? Yesu. Mwambie jirani yako unamhitaji Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo jina la Yesu lina nguvu kuliko chochote unachokijua. Lina nguvu kuliko magonjwa. Lina nguvu kuliko changamoto unazozipitia. Unaweza kuwa unapita kwenye changamoto, lakini jina la Yesu lina nguvu juu ya hiyo changamoto unapitia. Tatizo tu ni kwamba haujajua kwamba jina la Yesu lina nguvu zaidi ya ugonjwa ulio nao. Ukiliita jina la Yesu na likiitwa jina la Yesu, huo ugonjwa unakuachia. Haleluya. Kitabu cha Mithali sura ya Zaburi, Mithali sura ya 18 na ule mstari wa 10. Maandiko yanasomeka namna hii. Mithali sura ya 18 na mstari wa 10. Nasomeka hivi. Jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki huikimbilia akawa salama. Jina la Bwana ni ngome imara. Unapolikimbilia unakuwa salama. Unaweza ukawa na changamoto kwenye mahusiano, unaweza ukawa na changamoto kwenye biashara, unaweza ukawa na changamoto kwenye eneo lolote. Jina la Yesu ni ngome imara. Ukikimbilia unakuwa salama. Hauwezi kuwa salama usipolikimbilia jina la Yesu. Unataka kuwa salama kwenye eneo lolote ile, unasumbuliwa na vimbwengo, unasumbuliwa na wachawi. Haleluya. Jina la Yesu ni ngome. Yes. Ukisoma kile kitabu cha Wafilipi sura ya 2, unaona kabisa kwamba tumepewa jina lipitalo majina yote. Filipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 11. Inaeleza wazi ya kwamba, nasema hivi tena, kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Sema jina lipitalo kila. Ukimwi ni jina ama sio jina? Kansa ni jina ama sio jina? BP ni jina ama sio jina? Malaria ni jina ama sio jina? Hujanielewa vizuri. Kuna mtu mmoja hajasema kwa sauti kubwa. Narudia tena, kansa ni jina ama sio jina? Ukimwi ni jina ama sio jina? Sijakusikia. Kisukari ni jina ama sio jina? Sasa kuna jina lipitalo kila jina, na hilo jina ni jina la nani? Haujanielewa vizuri. Haujanielewa vizuri. Haujanielewa vizuri. Labda niseme hivi. Pressure ni jina ama sio jina? Utasa ni jina ama sio jina? Ugumba ni jina ama sio jina? Kidonda ndugu ni jina ama sio jina? Shetani ni jina ama sio jina? Mapepo ni jina ama sio jina? Sasa maandiko yanasema hivi, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, La vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Sema Yesu Kristo ni Bwana. Kwa hiyo tumepewa jina lipitalo kila jina, na leo tutakwenda kulitia hilo jina la Yesu. Sema amina. Na leo tunakwenda kulitia hilo jina la nani? Nataka nizungumze, kama kuna mtu ana kansa, amekuja na kansa, ataondoka bila kansa. Haleluya. Nataka nitangaze tena, kama kuna mtu amekuja na kisukari, ataondoka bila kisukari katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Bwana, tumepewa jina lipitalo kila jina. Woo. Haleluya. Jamani, si nyinyi ni watoto wa hapa? Si mnafahamu matendo makuu? Nakumbuka kuna mama mmoja alikuwa na kansa. Yes, unakumbuka yes. Alikuwa hawezi, na nywele zilikuwa zimenyolewa kichwani zote. Dawa zimemaliza kwa kansa. Yesu mtenda miujiza mahali hapa alitenda miujiza yake. Kansa ilifutika, ikufutika. Haleluya. Tunaposema liko jina lipitalo kila jina, ni jina la mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Sijasikia mtu mmoja akipiga makofi. Sijasikia tena mtu akipiga makofi. Sema Yesu! Sema Yesu! Ita kwa nguvu, sema Yesu! Haleluya. Sema ni jina la Yesu. Sema tena ni jina la Yesu. Si nizungumze kitu gani? Lakini alijua jina la nani? Come on. Anafahamu Julius. Julius anafahamu. Wakati tulikuwa na furusuti hapa ya mabati. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka watu walivyokuwa wanarushwa paa kwenye furusuti kule juu? Ni jina la nani? Sasa mwambie jirani yako usiogope. Ulicho nacho ni kidogo mno mbele ya jina la Yesu. Mwambie tena ulicho nacho ni kidogo mno mbele ya jina la Yesu. Changamoto ulionayo ni ndogo mno mbele ya jina la Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa sikiliza hii siri nikueleze kidogo namna ambavyo jina la Yesu linavyotenda kazi. Tumesema jina la Yesu ili liweze kufanya kazi vizuri kwenye maisha yako, unahitaji kuwa na mahusiano mazuri na Yesu. Nimesemaje? Sijasikia. Ili jina la Yesu litende kazi ama lifanye kazi vizuri kwenye maisha yako, lazima mahusiano mazuri na Yesu. Umeelewa vizuri eh? Umeelewa vizuri eh? Jina la Yesu halina nguvu ikiwa hauna uhusiano mzuri na mwenye jina. Umeelewa vizuri eh? Ukiwa hauna mahusiano mazuri na mwenye jina, halina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, labda nijaribu kusema hivi. Ushawahi kuona mtu anaombewa alafu na kupona haponi? Ushawahi kuona hicho kitu? Unafikiri shida ni nini? Haujanielewa, utanielewa vizuri baadaye. Anayetoa pepo au anayeponya na kutenda miujiza ni mwenye jina la Yesu. Hauwezi ukaponya, hauwezi ukafungua watu kama hauna jina la nani?
Na mwenye jina la Yesu ni mwenye mahusiano mazuri na nani? Na Yesu. Hauwezi ukalitumia jina la Yesu kama mahusiano na Yesu hayako vizuri. Kwa ukiwa na mahusiano mazuri na huyu mwenye jina, utatenda mambo makuu. Na bahati nzuri mna baba mzuri. Sema tunaye baba mzuri mwenye mahusiano mazuri na Yesu. Jina la Yesu linamtambulisha aliyelibeba. Ukilibeba jina la Yesu linakutambulisha. Hauhitaji kujitambulisha kwamba wewe ni nani. Jina la Yesu linakutambulisha kwa jinsi ya rohoni. Kuna wakati fulani nafikiri nilikuwa na Pastor Josephat Madaraka, kama sikumbuki vizuri, kama sio yeye ni mtu mwingine. Tukaenda mahali, tulipofika tu kwenye ile nyumba mapepo yakalipuka. Tunatoka, tunatoka. Hatujaomba. Hatujataja jina la nani? La Yesu. Lakini tulipofika pale, jina la Yesu likatutambulisha. Ukiwa na mahusiano na mwenye jina, mwenye jina atakutambulisha. Na ukisema na ukilitaja jina la Yesu, linatenda kazi na nguvu na mamlaka iliyopo ndani yake. Haleluya. Kwa sababu hiyo, ukilitumia jina la Yesu haliwezi kufanya kazi kama hauna mahusiano na nani? Na Yesu. Mwambie jirani yako, unataka jina la Yesu lifanye kazi ndani yako, uwe na mahusiano naye. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Na wokovu tunaopata kupitia nani? Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 19. Matendo ya Mitume sura ya 19. Ule mstari wa 11 mpaka wa 17. Maandiko yanasomeka namna hii. Nasema hivi: Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletwa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Unaona hiyo mstari eh? Inasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita nini? Kawaida. Manake Yesu alikuwa ndani ya nani? Ya Paulo. Na Yesu alikuwa anafanya kazi kupitia ndani ya nani? Ya Paulo, akifungua watu, akiwaponya watu, viwete akitembea, vipofu akiona. Kwa nini yalikuwa yanatendeka hayo yote? Kwa sababu Yesu na Paulo walikuwa na mahusiano mazuri. Haleluya. Angalia ule mstari wa 13 unasema hivi: baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo. Sema nao ni wapunga pepo. Wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawapisha kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Hawa ni wapunga pepo. Wapunga pepo na unajua wapandisha majini, wanaoitaga majini. Wamemwona Paulo akitenda miujiza ya kupita nini? Kawaida. Na wao wakawafuata walio na mapepo. Sio wamemwona Paulo anayatoa mapepo, si ndio eh? Wakawafuata, wakaanza kuyakemea yale mapepo kwa jina la Yesu na la Paulo. Kwa jina la Yesu anayehubiriwa na nani? Na Paulo, tokeni. Angalia nini kilichotokea. Jambo la kwanza, watu hawa walikuwa hawana ushirika wa karibu na nani? Na Yesu. Walikuwa hawana mahusiano na Yesu. Paulo alitenda hayo kwa sababu alikuwa na mahusiano na nani? Na Yesu.
Mahusiano mazuri, miujiza ya kupita nini? Kawaida. Ufungulivu usiokuwa wa kawaida unatendeka. Anakuja hawa wapunga pepo, wamesikia tu wakalichukua jina la Yesu. Wameona wakina Paulo wanafanya miujiza na wao wakasema walitumia jina la nani? La Yesu. Nataka nikwambie jambo moja, wako watu ambao wanalitumia jina la Yesu ili ya kwamba watende miujiza na Yesu atende miujiza. Umenielewa vizuri eh? Unanielewa vizuri eh? Sasa angalia panapoteremka hapa chini, inasema hivi: na waapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Ule mstari wa 14 anasema hivi, walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Hawa watoto wa Skewa walikuwa watoto wa kuhani. Unapozungumza kuhani kwa sasa ni sawa sawa na kuzungumza habari ya mchungaji aliyekuwa anasimamia sinagogi, mahali ambapo watu wanaenda kufanyaje? Kuabudu. Hawa walikuwa watoto wa nani? Wa kuhani, lakini hawana mahusiano na huyu Yesu. Kumbe unaweza kuwa unasali, unaenda kanisani, lakini hauna mahusiano na huyu nani? Huyu Yesu. Ukilitumia jina lake halitafanya kazi. Ni mpaka uwe na mahusiano mazuri na mwenye nini? Mwenye jina. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Haleluya. Sasa angalia, yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Yesu nafanyaje? Namjua na Paulo na mfahamu. Maana yake ni nini? Walimfahamu vipi Paulo? Yesu aliyeko ndani yake alimtambulisha Paulo. Kwa ukiwa na Yesu ndani, Yesu atakutambulisha. Mahali unapokwenda, Yesu atakutambulisha. Kwa ukiwa na mahusiano mazuri na Yesu, utatambulishwa na utalitumia jina la Yesu kiulaini na kwa wepesi na kuleta matokeo halisi. Mahusiano yakiwa hayapo, utaita mpaka ikoo itakauka, halafu hakuna jambo linalofanyika lolote. Hivi ushaonaga mtu anaenda kumwombea mtu anaumwa kichwa, badala ya kichwa kipone kinaongezeka kuuma? Unanielewa vizuri eh? Mtu anaenda kumwombea mtu nini? Kichwa kipone, badala ya kupone kinafanyaje? Kinaongezeka kuuma. Sema mahusiano na mwenye jina. Sasa angalia hapa chini mstari wa 16. Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi na kujeruhiwa. Hali wa uchi na kufanyaje? Maana yake walikamatwa, shati zikachanwa, suruali chana, boxer chana, wakatoka pale wanakimbia mbio. Usicheze na mapepo kama hauna mahusiano mazuri na nani? Umeelewa vizuri eh? Walitandikwa makofi, wakachaniwa nguo, wakatoka uchi, wanakimbia nini? Mbio. Mapepo yaliwashinda. Kwa nini? Walitumia jina la Yesu kimazoea. Mwambie jirani yako usitumie jina la Yesu kimazoea. Mwambie tena usitumie jina la Yesu kimazoea. Mwambie tengeneza mahusiano na mwenye jina. Kaa naye vizuri mwenye jina. Mapepo yatakujua wewe ni nani. Yale mapepo yalimjua Paulo na alimjua nani? Yesu. Yalipowatazama wao wanatumia jina la Yesu lakini hawana mahusiano na nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 17 nasema hivi, habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Hofu ikawaingia wote, Na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Sema na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Ukitaka jina la Yesu litukuzwe kwenye maisha yako, liinuliwe kwenye maisha yako, liinuliwe kwenye biashara, liinuliwe kwenye kazi, litukuzwe kwenye kila jambo unalofanya, mahusiano na Yesu. Sema mahusiano na Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, tengeneza mahusiano yangu kwa upya ndani yangu, ili nilitumie jina la Yesu vizuri na kuleta matokeo. Sasa nisikize nikwambie. Sema ehe. Nikwambie. Sema ehe. Bwana asifiwe. Nikwambie, uko tayari? Mnaye mchungaji ambaye ana mahusiano mazuri na jina la Yesu. Mwambie jirani yako, una mchungaji mwenye mahusiano mazuri na Yesu. Hebu mshike tena, mwambie una mchungaji mwenye mahusiano mazuri na Yesu. Unataka ni prove eh? Ni prove jambo moja hapa. Kuna dadangu mmoja hapa alikuwa amenyolewa nywele na wale jamaa wale wachawi wachawi wale. Hivi nywele zimeshaota? Nywele zimeota? Hebu simama. Nywele zimeota eh? Piga makofi basi kwa Yesu. Nachotaka kukwambia, nataka nikuoneshe uhalisia. Si uko tayari nikuoneshe uhalisia? Alitueleza kipindi kile kwamba alienda sehemu mbalimbali kuombewa. Akaombewa sana. Lakini hakuna jambo lilofanyaje? Ngoja nikwambie jambo moja, kitu ambacho usichokijua wewe. Unaweza ukawa uko mahali sahihi na usijue kama ni mahali sahihi. Nikueleze ukweli. Nywele zilinyolewa na wale jamaa wale, zikawa sioti. Yesu mtenda miujiza ambaye baba yenu ana mahusiano naye mazuri, alipokuja akatamka kwa jina la Yesu, mwanangu pokea uponyaji. Akaendelea kumfuatilia, akasema hao wachawi tutadili nao. Sasa nywele zimeota. Pigia Yesu makofi. Kuna watu wanaenda kanisani hawafunguliwi, hawaponywi. Swali la msingi, kuhani wa madhabahu, kuhani wa nini? Ana mahusiano mazuri na Yesu. Na sasa nataka nimuinue mchungaji, anakwenda kuomba kwa ajili yako, na ile neema iliyo juu yake na Yesu yule mtenda miujiza anakwenda kufanya sasa. Nikwambie shida yako eh? Uko tayari nikwambie shida yako? Unamzoea. Unafanyaje? Shida yako kubwa unamzoea. Unafanyaje? Acha usimzoee. Amen. Iko neema ya ajabu. Sema iko neema ya ajabu. Kwanza ungekuwa unajua hilo tu, ungekuwa unaleta watu huko unashuhudia watu. Kwa sababu unayaona matendo kwa macho ya. Mama yangu tena nyumbani umepona. Amen. Utaenda nyumbani umefanyaje? Matendo makuu yako hapa siku zote, wala hata sio ya kutafuta. Kisha fika hapo umepona. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari upokee uponyaji? Simama kwa miguu yako. Sema Baba, katika jina la Yesu.